Divided we fall, we must remain united as a country. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Weta. Katibu Mkuu wa COTU ndugu Francis Atwoli, Katibu Mkuu wa KNUT, Katibu Mkuu wa KUPPET na makatibu wakuu wote wa trade unions zetu, Governor Sonko, viongozi wa bunge na wafanyikazi kwa jumla. Mimi sitaongea kwa muda mrefu. Mimi yangu tu ni kusema, ndugu Atwoli, kuna mchezo mwingine unaitwa golf, na huo mchezo wanasema you must keep the eye on the ball so that you don't miss. Ukitoa macho kidogo tu, ukijaribu kuchapa huo mpira hautachapa. Kwa hivyo mimi nataka nihimize kwamba kwa mambo ya uchumi wetu, kwa mambo ya kupigana na ufisadi, kwa mambo ya kutetea wafanyikazi wa Kenya, mimi naomba all the trade unions, please keep the eye on the ball. Please keep the eye on the ball. Hiyo ni message kubwa sana. Jambo langu la pili ni kuhimiza vile Wetangula amesema kwamba tukiangalia shida za Wakenya lazima tuangalie deni la umma, public debt. Na mimi nawasihi wafanyikazi wote, trade unions zote, wabunge wote, this is the time to focus, kwa sababu deni la umma ambalo tuko nalo ni kubwa sana, na hilo ndio linafanya ushuru unaongezwa kila siku. The workers are carrying too much through taxation, and it's because the government has got to service the enormous public debt. This message must go further so that the government can curtail its appetite for increasing public debt. La mwisho, mimi nasema hivi, ndugu wanazungumzia handshake hapa. Mimi message yangu ni hii. We have said enough about the handshake. Let us see handcuffs. Tunataka tuone pingu. Rais wa Jamhuri ya Kenya atoe pingu. Wezi washikwe. Hiyo ndio message. Lakini ikiwa tunazungumza handshake, handshake, handshake na wezi wanazidi kuendelea, we are misleading Kenyans. Let us move from the handshake to the handcuffs. Let the thieves be arrested, because the workers cannot keep on sweating to service the greed of the thieves. Mimi nawachia hapo, sina mengine. Asante sana.